Msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wakati uliokosea watu unaogopa namna nitakavyokabili watu hawa, nitawaeleza vipi hasa wanisamehe. Basi wewe mkimbilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masiku haya kusamehe madhambi mpaka madhambi ya watu uliokosea ambao unawaogopa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukusamehe madhambi yako kupitia wao wenyewe. Kivipi? Wewe hujaona mtu akwambia bwana, mimi nimewasamehe watu wote walionikosea bila kuniomba msamaha. Yaani mtu anaweza kukaa tamka tu akwambia, ya Rabbi, nakuomba unisamehe kama namna mimi nilivyowasamehe waja wako wote walionikosea kabla ya kuniomba mimi msamaha. Sasa inaweza kuwa wewe umemkosea huyu alotamka, Mwenyezi Mungu asamehe wote walionisamehe bila wao kuniomba msamaha, ikawa Mwenyezi Mungu amemtiamsha yule kukusamehe wewe kwa sababu wewe umemgeukia nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu kuna madhambi ambayo Mwenyezi Mungu hahusiki, hawezi kusamehe mpaka yule aliyemuudhi kwanza nafsi yake iwe safi. Lakini wewe unaogopa kumwandama yule, labda nikimfuata huyu bwana hawezekani, aweza kunipiga kishoka, aweza kunipiga panga. Wewe mwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atapitisha msamaha wake kwa huyu bwana, atakusamehe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe. Ni mangapi ambayo tumekosea wanadamu? Mengi makubwa sana. Kwanza wewe mwenyewe labda umemkosea mzazi wako makosa na makosa na makosa, pengine hujawahi kusubutu kumwambia mama yako, mama yangu nisamehe makosa yangu yote, nikakusamehe. Hujawahi mpaka mama yako ameondoka duniani. Mwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusamehe kwa niaba ya mama yako. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Ramadhani inatuaga na inapasa tuwe na huruma sana, tuwe na sikitiko sana, kwa sababu Ramadhani inapotuaga, Ramadhani na uhakika wa kurudi, lakini sisi hatuna uhakika kuipata Ramadhani. Ramadhani inapoondoka kuna uhakika wala hapana shaka Ramadhani itarudi tu, lakini sisi tunaoagwa sisi ndio tuna mashaka, hiyo itakayokuja tutakuwa nayo ama itakuwa na watu wengine, sisi tutakuwa tumesahaulika. Kwa hiyo ni huu muda ambao umebakia, ndugu yangu Muislamu, upigania angalau uingie katika fungu ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawasamehe katika madhambi yao waliyofanya. Inawezekana kuanzia mwanzo mpaka siku hii ya leo Ramadhani zako ulizofunga ni za wasiwasi, ibada zako ulizofanya ni za wasiwasi. Sasa huu muda uliobakia, pigana angalau huu muda ufidie zile za nyuma zilizopita, kwa sababu ndugu yangu Muislamu, Ramadhani ina sifa kubwa sana. Hii Ramadhani ile siku ya mwisho ambayo watu wanakaa kutizama mwezi kuangalia Ramadhani imeisha ama tumalizia, ile siku ya mwisho ile watu wanatazama mwezi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakata tamaa na yule mwenye kufanya makosa. Hata kama Ramadhani kuanzia Ramadhani mosi mpaka Ramadhani 28 wewe unamkosea Mwenyezi Mungu, ile siku ya mwisho pia Mwenyezi Mungu anakutarajia wewe. Bali sio siku ya mwisho, kabla ya kufungua adhana kuonekana mwezi wa Idi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutamani, njoo mja wangu, usiwe na wasiwasi. Hata kama siku zote hizo umekosea, lakini huu muda mchache, kwa sekunde tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kusamehea madhambi yako yote. Sekunde tu, yani kusubiria ule mwezi, ushafungua adhana, kusubiria ule mwezi, tuangalia mwezi, kesho ni Idi. Zile dakika pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatamana wewe utarudi, pamoja na kuwa mwezi mzima ulimkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, wewe ambaye umebakisha siku za kuhesabu siku 10 na utaweza kupata vipi tamaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mpaka hapa ndugu zangu Waislamu, tutakoma insha Allah. Roho sio hai itakuja kuanza kesho kisa. Kama utakuwa na maswali basi karibu insha Allah. Kama itakuwa hatuwezi kujibu pia mtatupatia nafasi kwenda kutufanyia utafiti insha Allah Taala.
Sheikh,
Naam.
mimi nataka kujua hili neno kijakazi. Je, kijakazi ni mtu yote anayekutumikia au kuna kwa namna gani mpaka akawa kijakazi?
Ya kazi ni neno, maana yake mja wa kazi, yani mtu ambaye anafanya kazi. Lakini Zamani ilikuwa hakuna wafanyakazi, kuna watumwa. Sisi neno hili twalifanyia makosa na twalitumia makosa. Kijakazi ni kila anayefanya kazi. Yule anayefanya kazi ndani ya nyumba si kijakazi, ni msaidizi wa kazi, kwa sababu mtu anayefanya kazi ni yule ile kazi kwamba inamlisha, anaitegemea, ndio kila kitu katika maisha yake. Na huyu ndani ya nyumba anaweza kuweko leo, kesho anaweza kusema sitaki kusaidia tena, ana khiari. Kwa hiyo yule wa ndani ya nyumba si kijakazi, ni msaidizi wa kazi. Katika lugha za adabu tunazofaa tutumie, yule si mfanyakazi, ni msaidizi wa kazi, bali wewe ndio mfanyakazi uliajiriwa kule ofisini. Sasa wewe ambaye ni mfanyakazi, hujui kama ni mfanyakazi, unamdharau huyu mfanyakazi wa nyumba ambao si mfanyakazi, ni msaidizi, kwa sababu yeye anakusaidia majukumu yako ambayo umeshindwa kuyafanya kwa sababu ya majukumu yaliyozidi ni muhimu zaidi. Kwa hiyo huyo ana khiari ya kukusaidia na kutokusaidia. Sasa kijakazi ni mtumwa ambaye anatumikishwa katika kazi ambazo halipwi, mshahara wake mkubwa yeye ni chakula, ndio kijakazi. Kwa hiyo kuna kijakazi, kuna mfanyakazi, na huyu kijakazi ndio huyo mtumwa. Na zamani ndio ilikuwa wako watumwa, sasa hivi hakuna watumwa, isipokuwa utumwa ulioko sasa hivi ni utumwa mamboleo. Yaani mtu anakutumikisha kwa njia ambayo huwezi kujua kwamba wewe ni mtumwa. Lakini zamani ule utumwa ulikuwa wazi wazi, mtu anakuja ananunua mtumwa, anamlipa yule bwana wako, unakwenda kutumikia maisha ya watu. Kwa hiyo mshahara wako mkubwa wewe ni pahala pa kulala na kula basi, hupokei hata shilingi. Hiyo ndio malipo yako, kula na kulala basi, mpaka unaondoka duniani. Naam.
Je, imamu akiwa anasimama kwenye mimbari ashaanza kutoa hutuba, alafu mtu anakuja na swali sunna, je, ni sawa hiyo ama ni makosa? Sababu imamu yuko pale anatoa hutuba, yaani hutuba ni fardhi, huwa anakuja na swalisha sunna.
Ndugu yetu aliuliza swali zuri. Khatibu yuko kwenye mimbar yatoa khutba, sio imam. Ameingia mtu labda amechelewa, katawadha, akaingia msikitini, akawa anaswali sunna na imamu ya khatibu yatoa khutba. Je, ni sawa? Hakuna makosa, hakuna makosa. Unapokuja msikitini ukaona imamu anatoa khutba, kwa sababu kuna rak'ataini tahiyatul masjid, raka mbili zile za kusalimia msikiti, kwamba Muislamu anapoingia msikitini kabla hajakaa aswali raka mbili za tahiyatul masjid. Sasa unapoingia katika tahiyatul masjid ile na imamu yuko nyuma ya mimbar, hakuna makosa, swali raka zako mbili, ukae umsikize khatibu, haina shida.
Katika swala ya Idi pia unaweza kufanya hivyo.
Naam,
Unapokuja katika swala ya Idi kuingia ndani unaweza kufanya kuswali swala ya sunna.
naam. Katika swala ya Idi na swala ya Ijumaa zimetofautiana. Katika swala ya Idi ukija kusalimia msikiti ni sunna, zile raka mbili unapoingia msikitini ni sunna kuswali. Lakini umeingia yule khatibu nani, khutba haijaanza, ni takbira, ina maana kwamba nafasi ya kuswali bado unayo, hakuna shida, unaweza kuswali vile vile, isipokuwa kuna pahala ambapo watu hutofautiana katika salatul juma na salatul Idi, ama khutba ya juma na khutba ya Idi. Kuna mambo ambayo yanatofautiana, wakati gani ambao mtu akiingia msikitini anaweza kuswali na wakati gani ambao akiingia msikitini hawezi kuswali. Na haya masala ni marefu ambayo yahitajia wakati watu wayazungumze kwa upana zaidi katika haya masala baina ya juma na Idi. Kuna vitu ambavyo imamu akishakuwa katika wakati wa Idi ni bora ukaacha hivi ukapata hivi, na kuna wakati wa Ijumaa imamu akishapanda ni bora ukaacha hivi ukafanya hivi. Zote ni sunna, lakini zimetofautiana katika hali ya kufanya na wakati wa kufanya.
Muislamu kwenda kuombewa nafasi kwa yule mwenzie.
Sio sawa, sio sawa, kwa sababu imani zetu ziko tofauti na kila mmoja anajua wazi ukweli uko wapi. Kwa hiyo mambo mengine hatuwezi kuingilia sana, lakini hukumu ni kwamba si sawa. Pengine tutaingilia sana, itakuwa twavunja ule uhusiano mzuri katika jamii, lakini hukumu sio sawa, kwa sababu imani tofauti.
Hapo ni sawa kuandika aya za Qur'an katika majumba yetu.
Je, ni sawa kuandika aya za Qur'an kwenye majumba yetu? Kwanza, Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambacho kina tabia kuheshimiwa sana, na kuandika Qur'ani ni moja katika hali ambazo zinaweza kuruhusiwa ama haziwezi kuruhusiwa. Unaweza kuandika aya katika Qur'ani, aya katika nyumba, ikiwa ile sehemu ambayo unaandika aya ile ni sehemu ambayo haina shaka, ni sehemu nzuri tu. Mfano, katika mlango wako umeandika udkhuluha bisalamin aminina, yani ingieni katika nyumba hii kwa salama mkiwa na amani. Ni aya inatambulisha, hakuna shida pale. Lakini kuiandika kwa malengo mengine inakuwa haifai, kwa sababu kuna hukumu ambayo inaendana kile kitu ambacho unakifanya na kuna hukumu ambayo inapinzana na kile kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo wewe mwenyewe unapoandika unaangaliwa unaandika kusudi gani, lengo gani na pahala gani unapoandika aya kama ile. Mfano, unaweza kuandika katika sitting room aya ambayo inahimiza watu kuswali, mtu akiona akisoma ile aya kwanza unapata thawabu. Mfano, nimeandika aya kwenye msikiti, nikaja mimi mgeni kusoma nini, imeandikwa nikasoma ile wa aqimu salata wa atu zakata. Ile kusoma wa aqimu salata wa atu zakata, mimi napata thawabu na yule anaandika apata nini? Kwa sababu pia imenifanya nikasome kile kitu. Kisha pili, inanikumbusha kwamba kuna kusali pia, hata kama tangalia TV, lakini kuna nini? Kuna kusali. Lakini kuandika kama mapambo hayana makusudi yoyote, haina maana, la yusminu wala yughni min juu.
Alafu hii uzaenda kwa jalsa zingine pate misikiti imejaa, alafu zerobea misikiti mingine hata choo siko karibu. Ambapo misikiti kama imejaa, wengine akasema wacha swali karibu na choo, yaruhusiwa ama hairuhusiwi?
Kusali karibu na choo kivipi?
Yaani ile choo, yaani waswali karibu na choo.
Kama hapo nje.
Ya, kama pale basi swali hapo karibu, unaona ile choo iko mbele yako,
Hapa hakuna shida, maanake kuna kizuizi pale, kuna haid pale.
na kama hakuna
Kama hakuna ndio mtihani, inakuwa ni makruh, haipendezi. Kitu ambacho huruhusi kuswali ndani ya choo, sasa ndio ruhusi kuswali ndani ya choo, sasa huruhusi kuswali. Lakini ikiwa ni karibu na choo ni makruh, haipendezi, kwa sababu kuna sehemu nyingine ambayo inakuwa ni bora zaidi kuswali kuliko sehemu ile. Sasa mfano kama hapa hapana shida, maanake hapa kuna hai kizuizi ambacho kinabainisha baina ya choo na sehemu ambayo sio choo. Kwa hiyo hata mtu akaswali hapa hakuna shida. Sasa tatizo ni kwamba uvuke uingie katika kile kibaraza cha choo kule, uingie mlangoni kule, useme nitaswali hapa hapa. Sasa itakuwa si mzima.
Ya huyo swala, lakini nilikuwa nauliza, yaani mumeelekea kibla ambazo kibla choo ndo kiko hapo sasa, yaani ambapo choo chaangalia upande wa huko, lakini nyinyi ndo mwangalia kibla. Sasa unajua ile harufu yote ikitoka wadhani huwa ni sawa kweli?
Kuna kitu ambacho tungependa kuelezea, na haya masala yako sana na niliwahi kuulizwa sana. Kuna suala mtu anapokwenda chooni kuelekea kibla, kuelekea kibla, yaani mfano choo kiko huko, choo kiko huko, ama choo kiko mbele hapa, lakini mlango wake elekea huko. Kwa hiyo unapofanya haja zako wewe elekea na msikiti ule.
Ikawa kiko pahali popote, lakini ikawa chaelekea kule kibla, upande wa kibla. Hakuna msikiti, lakini choo chaelekea upande wa kibla. Kuna suala choo kiko mbele ya msikiti na choo kuelekea kibla. Sasa kuna watu na mashaki, je, yafaa choo kuelekea upande wa kibla? Maanake hakuna msikiti mbele, lakini maana hata ukiwa nyumbani pia ukiswali uelekea kule kule, ukiwa njiani uelekea kule kule. Je, choo yafaa kuelekea kule? Si haramu, ni makruh. Si haramu, ni makruh. Kwa hiyo makruh ni nini? Ni kitu ambacho hakipendezi, si kitu cha ustaarabu, kwa sababu kule unakoelekea ni pahala ambapo pana heshima. Kwa hiyo cha kufanya, geuza ubavu tu, elekea sehemu ambayo sio ya kule. Lakini ikitokea kuna pahala choo kimeelekea huko huko, hujakatazwa kufanya haja zako, si haramu, ni makruhu. Umeona? Sasa tuje katika msikiti, choo kiko mbele ya msikiti, kile choo harufu ikija inaingia ndani. Kwanza kule kuwepo choo mbele ya msikiti ni sawa? Swala liko hapo. Tukijua ni sawa si sawa, tutajua je, kutumia choo ni sawa si sawa, kuswali ni sawa si sawa. Choo kuwa mbele ya msikiti kule hakuna makosa, kwa sababu kuna vitu lazima tofautishe. Panapokuwa na kizuizi pahala, kile kizuizi kinaweka mipaka baina ya kitu hiki na kitu hiki. Kwa hiyo hapa katika msikiti kuna kibla, kibla ni haili yetu, kizuizi chetu. Alafu kile choo chenyewe pia kina haili. Kwa hiyo kuna haili mbili, kile hakituhusu. Labda useme kwamba harufu mtu akifanya haja zake inafanya nini, nasema makruh, haipendezi, tutoke choo hapa tupeleke sehemu nyingine. Lakini masala ya choo kuwa mbele ya msikiti si haramu, kwa sababu kuna hail. Mfano sasa hivi akatokea mtu akawa kojoa hapo, kama kuna njia akawa kojoa hapa, sisi hatuna makosa, labda yeye atumkataze kwamba si heshima kukojoa mbele ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, lakini akafanya haja yake pale, tuweza kuswali na hakuna shida, kwa sababu ile ni sehemu nyingine na sisi tuko sehemu nyingine, huu mpaka umetutenganisha. Kwa hiyo kuna vitu mpaka lazima tuangalie undani zaidi katika masala haya ya kifiqh. Na masala mengine yale ni masala ya kaburi. Kuna kaburi hapa mbele pia patu kuswalia, siswalii kaburi, baina ya mimi na kaburi kuna hail. Kwa hiyo kuna ukuta ambao umetubainishia kwamba huku ndani ni msikitini na kule nje ni makaburini. Kwa hiyo si hatuswali makaburini, tuswali kwenye msikiti. Kwa hiyo kuna vitu lazima tuangalie kwa ndani, tusiangalie mantiki ya nje kwamba hatufai kuswali katika msikiti ambao na makaburi. Hapana, kuna baina makaburi na kuna sehemu ya kusalia na kuna hail baina yake. Kwa hiyo kila mwenye akili ataangalia, atajua huku ni msikitini na huku ni wapi. Kwa hiyo yule anayeswali nia yake anamswalia nani? Mwenyezi Mungu, haswali yale makaburi. Mfano hiyo hiyo.
Ustadh, kuna huyu Shime, sijui Kiswahili nitamwitaje, kama wafahamu Shime.
Ndiyo.
Huyu Shime akifariki azikwa vipi?
Naam. Amuuliza swali asema shime, yaani jike dume ile, akifariki huyu azikwa vipi? Huyu mtu sampuli hii huwa kuna umri huwa anapimwa kisheria. Akifika umri huu anaangaliwa katika zile ala zake, ipi ambayo inafanya kazi. Ikiwa ni ya kiume ndio afanya kazi, atahukumiwa yeye katika wanaume. Ikiwa ya kike ndio afanya kazi, atahukumiwa yeye katika wanawake. Sasa ikiwa imehukumiwa kwamba huyu ya kiume ndio afanya kazi, atakwenda kwa sigha ya kiume.
Sasa huyo ni hermaphrodite.
Naam.
Huyo sasa nimekuta huyo ni hermaphrodite. Huyu ana mbili. Shime ana moja, ana mbili.
Aha. Aha.
Ukimwangalia utamwona ni mwanamke kabisa, lakini ni mwanamke kabisa, lakini huku ni mume.
Unaangalia?
Tena ya function kila kitu. Sasa huyo fresh huyo. Huyo ndio shime.
Yaani ana
Shime wala umbile la kike kabisa, lakini huku ni mume.
ndio.
Tena function.
Ndio.
Huyo ndio shime. Sasa huyo sasa sijui.
Atazikwa kiume.
Hukumu yake atazikwa kiume. Naam.
Sasa hapa kwetu watu wapo.
Wako tena sana
Hawakosekani.
Eh?
hao two in one wako wengi hapa, lakini wazazi wanaficha,
Hawakosekani. Hawakosekani.
wazazi wanaficha,
Wako wengi hawakosekani, sema tu ile kwa mazingira tunayoishi na watu wengine huwa ni aibu mtu kumdhihirisha.
wako wazazi wanaona aibu.
Anaweza kumwona kweli mtu
Two in one wako, utamjua tu akizungumza ama akitembea.
binadamu, binadamu kama binadamu. Kwa hiyo kama yeye ala yake ni ya kiume, basi yeye hukumu yake ni mwanamume. Kwa hiyo yale mengine huwa yanatokea kimaumbile, hutokea vitu kama hivyo. Wakati mwingine unaweza kumwona mwanamke haswa ni mwanamke anazaa, anashika mimba, lakini ana ndevu. Kwa hiyo utamhukumu mwanamume kwa sababu ya ndevu? Hapana. Maadamu yeye ni mwanamke, hata kama ana ndevu, yeye ni mwanamke tu.
Nauliza,
Naam.
yaruhusiwa hujafunga naye ndoa msichana, umekaa naye mpaka ukazaa naye, na wewe ni Muislamu na yule ni Mkristo, hujamsilimisha, ati mwafunga Ramadhani saa hizi, yaruhusiwa hiyo? Na tayari mna mtoto tena,
Hiyo naam, hiyo ni haramu, hairuhusiwi, ni haramu. Hata Muislamu kwa Muislamu,
maanake yule hujamsilimisha.
hata kama ni Muislamu hairuhusiwi.
Je, waweza kaa na binti ukamfundisha Qur'ani ajnabiyaini, wale ambao mwaruhusiwa?
Kukaa sehemu gani?
Ha?
Kukaa sehemu gani?
Kama mko nyumbani.
Kukaa na mwanamke ambaye unaruhusiwa kumwoa si makosa, ila unaangaliwa pale ulipokaa naye ni wapi. Ikiwa umeamua kukaa na mtoto wa watu ambaye unaruhusiwa kumwoa, basi mukae sehemu ambayo mtakuwa mko wazi, hamna shaka na watu. Msio mmejifungia chumbani kule mwafundishana alif ba alif ba, ile ba ikazua taa. Na haya tokea, manake Mtume ashasema sallallahu alaihi wasallam, hawakai jinsia mbili tofauti pahala pamoja, ila utatu wao huwa nani? Shetani. Kwa hiyo shetani hana cha shekhe wala hana cha ustadhi, yaani akija anakuja kwa kasi zake tu. Kwa hiyo kaa pale, huyu ustadhi hana neno, hao ndio wanatakiwa ndio kabisa. Kwa hiyo mipaka hiyo pale pale tu, madamu yeye ni mwanamke na wewe ni mwanamume, lazima mwe na adabu ya kukaa, mkae sehemu ambayo mtakuwa na uwazi. Acha huyu unayemfundisha, hata mchumba unayekwenda kumposa, mmeruhusiwa katika Uislamu zungumze naye, lakini msitiwe chumbani kule peke yenu. Msitiwe chumbani kule, ndio mmeruhusiwa kuzungumza naye, lakini mkae pahala ambapo watu wapita pita. Hata ukitaka kutia mkono kwa mwenyewe unashambulia kwanza mara mbili mbili, kutokezea. Maanake mnaweza kuzungumza akajuta, pengine ngoja nishike nywele kidogo, ngoja ngoja. Mkae pahali wazi kabisa, mazungumzo yenu hakuna mtu atakayeingilia, lakini angalau mtu akipita itakuwa nawaona mnafanya nini. Tena mkae sehemu mbalimbali, sio mmekaa hapa kwa hapa, hapana. Sasa namna kukaa ndio inatarajiwa. Kwa hiyo unaweza kumfundisha, lakini mkae sehemu ambayo hapana shaka kabisa.
Manake mwanamke tayari nimeshamchumbia, nishatoa mapeni na kila kitu. Lakini tumekutana labda sehemu yote ile tukasalimiana, naweza kuzungumza.
Haujafundishwa ndoa.
Hauwezi, huwezi, bado hajakuwa akili yako.
Nimeoa mke, alafu upande wa ibada
Usichoke kumfunza, usichoke kumfunza. Ukichunguza katika maisha tunayoishi, ni wachache ambao wanapata wema kwa wema, yaani mume akawa ni mwema, mke akawa ni wachache sana. Lakini asilimia kubwa ukikuta mume ni mwema, atapewa mke mkorofi. Mume mwema amepewa jukumu la kumuongoza huyu mke. Kwa hiyo maadamu umekubali kumuoa, basi msikitikie kwa maneno mazuri, ipo siku atakuja kuelewa. Kama alikuelewa ukakubali ukamuoa, mtihani mwingine apata kuelewa. Na pia vile vile kinyume, mwanamke anaweza kuwa mzuri akapata mwanamume mkorofi. Ni mtihani wa mke amepewa amuongoze huyu mwanamume. Kwa hiyo asimwache, jaribu kwa kila njia, kwa sababu yule ndio mwenzako ambaye atarajia utakufa naye na tarajia pia utakuwa naye peponi. Kwa hiyo usikubali kufanya peke yako ukaingia peke yako peponi. Ni kwamba mwambie mke wangu nakupenda sana, na kama ambavyo tuko duniani nitataka tuna pamoja pia siku ya Kiyama peponi inshallah. Kwa hivyo njooni pamoja mpaka ufanye kadhaa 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 kadhaa. Kwa hiyo unamrushia yale maneno mazuri, unamuonesha uzuri mpaka yeye mwenyewe ataridhika. Na pia kusema haitoshi, pia muombe dua zaidi. Kila kukaa muombe dua haswa kwake yeye, Mwenyezi Mungu muongoze mke wangu, umbadilishe au kadhaa kadhaa kadhaa. Pia dua inasaidia katika maisha.
Mtu anapooa si kuna yale maneno huwa yompatia yule mtoto wa kike, yale maneno mazuri mazuri. Je, akimuoa yaruhusiwa akatize ama aendelee nayo?
Yale bwana, ukishaanza hakuna kustop yale. Yale ukianza endelea. Sasa makosa makubwa ni kwamba ukianza ukishampata basi yale maneno yakatika, kubakia sasa ni askari, wewe usinisumbue, ondoka. Hapana, ni kwamba ukianza uendelee naye. Kama kuna kisa kimoja, kuna bwana mmoja alikuwa anamhitajia mwanamke, akawa anamuombaomba, mara leo amnunulia hiki, mara yamtoa out, mara simu haziishi saa yote, chakula, ujambo, vipi. Sasa yule mke akaona huyu bwana mzuri huyu. Sasa akakubali, akaolewa. Baada ya kumuoa hakuna out tena, hakuna chips tena, hakuna simu tena. Sasa akamuuliza, bwana, kabla hujanioa ulikuwa unipigia simu kwa siku mara tatu mara nne, lakini leo naweza kusubiria simu yako wiki nzima hujanipigia simu. Wewe ukija waja wewe, ukiondoka ondoka wewe. Ambia wewe ulimuona wapi? Rais akipata kura akawafanya nini tena kampeni? Wewe ni kura bwana, ishakuwina, kuna kampeni tena. Wewe kaa chonjo, acha utuke. Kwa hiyo sio hivyo, ni kwamba ukishamuoa yule mwanamke ndio umwambie maneno mazuri zaidi, tena ufanye naye michezo yaruhusiwa katika Uislamu. Kuna michezo ya kitoto, kuna michezo ya kiutu uzima. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akicheza na mke wake, alikuwa akaenda mbio, shindana mbio. Hii yote ni katika kujenga ile mahaba na mapenzi na kumpatia imani kwamba uko na yeye katika wakati wote, na ukimpatia imani na yeye atafungua moyo wake kwako, kila kitu atakwambia na atakuwa muwazi, na ile baraka itaingia katika nyumba, kiasi ya kwamba akikosa dakika 5 anaona kama umekaa miaka 5. Wewe unampenda mtu mpaka kosa dakika moja akamwambia, yani mwaka mzima ulikuwa wapi? Kumbe dakika moja ilikuwa chooni tu. Akamwambia mwaka mzima sijakuona. Kumbe dakika moja ilikuwa chooni, nimekwenda chooni nimekumisi. Lakini sio kwamba tuko ndani ya nyumba yeye atamani utoke, hapana. Kwa hiyo baba, kama unayo wewe, andaa maneno mazuri, tunga vitabu vizuri, utaandika. Muhimu. Baba mmoja ambaye mke wake, ile bahari ile ningekununulia, lakini mwenye bahari hataki ninunue. Yule mke acheka, anambia hata kama ni urongo, lakini urongo wako mzuri sana huo. Nani amiliki bahari? Mpaka useme mwenye bahari hataki ninunue, nani amiliki bahari? Hakuna. Lakini ile kumfurahisha tu kwamba yani mke wangu natamani kufanya makubwa zaidi, lakini uwezo sina.